Wakati kukiwa na taarifa tofauti juu ya kurejea kwa kiungo wa zamani wa Simba Clatous Chama, raia wa Zambia, uongozi wa klabu hiyo ukiongozwa na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wamefanya kikao na wazazi wa mchezaji huyo baada ya mchezo wao wa marudiano na Red Arrows uliofanyika jijini Lusaka juzi. Bwana, hii ni Talent Online TV, asante na karibu, tuendelee tu kufahamishana kile ambacho kinachoendelea. Sasa unaambiwa Simba Chama moto umewaka. Ni kwamba Barbara alisisitiza jana kwamba dirisha dogo linakwenda kufunguliwa. Tunasubiri ripoti ya coach, lakini kwa aina ya mchezo tulionao, aina ya mchezo tulioona na malengo yetu, lazima tufanye maamuzi magumu sasa kwa kusajili wachezaji wazuri zaidi ili tupate mafanikio tunayotaka kwenye michuano hii ya Afrika. Simba ilimuuza Chama katika timu ya RS Berkane ya Morocco, lakini imeonyesha kuwa hana wakati mzuri kwenye kikosi hicho, hivyo ameonyesha nia ya kutaka kuachana nao. Lakini klabu hizo kongwe hapa nchini, Simba na Yanga, kila moja imekuwa ikitajwa kutaka kumnasa nyota huyo. Hata hivyo, upepo mzuri kwa Simba ambao walimuuza nyota huyo huku hata hivyo upepo ni mzuri kwa Simba ambao waliweza kumuuza nyota huyo huku ikidaiwa kuwa katika makubaliano yao ya mkataba wa Berkane walikubaliana kwamba endapo mchezaji huyo watataka kumuuza ama kumtoa kwa mkopo, basi kipaumbele iwe timu yake hiyo ya zamani. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Maalum Mulamu Gambi alipiga story na Talent Online TV jana na kusema kuwa ujio wa wazazi wa Chama, baba na mama yake, ni kuwasalimia kumradhi wachezaji na viongozi ambao walikuwa wakiishi na mtoto wao vizuri. Lakini licha ya kugoma kufafanua kama wameshaanza mazungumzo serious ya kumrejesha mchezaji huyo kundini, lakini alisisitiza kwamba kama Chama atarudi Tanzania atakuja kucheza Simba, hawezi kwenda Yanga wala klabu nyingine. Nisikilizeni mimi. Pamoja na kauli hiyo, lakini tuliweza pia kufahamu kwamba Yanga nao wako kwenye mazungumzo na vigogo wa Berkane na wakala wa Chama kuhakikisha wanamnasa mchezaji huyo. Chama kwenye mahojiano yake maalum na Talent Online TV wiki iliyopita alisisitiza kwamba nimesikia mambo mengi kwenye mitandao, lakini muda utaongea. Nikisema nizungumze kiundani zaidi yanaweza kutafsiriwa tofauti. Ehe. Haya bwana, sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi ni Instagram ambako ndo mambo yanaendelea kote kule. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante.